Kwa majina anaitwa Benadet Loloju na mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Anti-Female Genital Mutilation Board. Leo tuko hapa Taita Taveta County kusherekea ama ku commemorate the International Day of the Girl. Na tunajua ya kwamba wasichana wetu wamepitia changamoto mingi sana ili kufikia ndoto zao. Kwa hivyo ikapitishwa miaka 10 iliyopita kwamba kila mwaka tarehe 11 mwezi wa 10 tunaweza kukutana ili tuweze kuona tumefikisha wapi haki za mtoto msichana. Kwa hivyo sisi tukiwa Anti-Female Genital Mutilation Board, kazi yetu ni ya kukomesha ukeketaji Kenya. Na tukaona ya kwamba siku hii tutaisherekea hapa Taita Taveta County kwa sababu tulikuwa tunataka sana sana kufocus kwa issue ya cross border, yaani watoto kutoka Kenya wakipelekwa Tanzania na kutoka Tanzania kuletwe Kenya. Tunajua kwamba mwaka wa 2019 maminista wetu wa gender wakiwa wamealikwa na minista wetu Professor Kobia walikuja Kenya kutoka Tanzania, Uganda, Ethiopia na Somalia, wakasign declaration ya kusema ya kwamba lazima tukomeshe cross border FGM ambayo inatendeka kwa hizi boda zetu. Wiki iliyopita tulikuwa West Pokot kurecommit na wazee wa Pokot Alale declaration ambayo tulifanya na wazee wa Pokot wa Uganda na Kenya. Leo wiki hii tuko hapa kufanya tena kikao na wazee wa kutoka jamii ya Wamasai wa kutoka Tanzania na Kenya. Na wiki ijayo tuko Migori kuweza kukutana na wazee wa Kuria, kwa sababu tunajua kwamba hizi jamii zina dhulumu watoto wasichana kwa kupitia ukeketaji. Na msichana akishakeketwa anatoka shule, anapata mimba ya mapema, baada ya hapo anaenda na kuwa mama. Mtoto ambaye ako na miaka 12, 13 ameshakeketwa, ameenda kuwa mama. Yule bado ni mtoto. Kenya, mtoto chini ya miaka 18, hao wote ni watoto. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba yule mtoto msichana hadhulumiwi na anapewa nafasi yake ya kupata ndoto yake. Akiwa miaka 13 leo, tuna expect miaka 20 ijayo huyo mtoto atakuwa miaka 33 na atakuwa ameshapitia masomo yake yote, na wakati huo anaweza jisimamia akiwa mama. Tumekubaliana na wazee kutoka Kenya na Tanzania kwamba wao wataenda wakuwe mabalozi, wao ndio watakuwa mabalozi wetu katika vijiji vyao, kutueleza wakati wowote wakipata shida yoyote ama wakisikia ama wakiona wazee wenzao ama wamama wenzao katika hizo vijiji wanadhulumu watoto wasichana kwa kupitia ukeketaji ama ndoa ya mapema, waweze kuripoti kwa serikali, kwa sababu serikali iko chonjo, serikali itachukua hatua, na tunajua sheria iko very clear kwamba ukikeketa mtoto tutakufunga miaka 2 ama utupe shilingi 200,000 ya Kenya. Ukibadilisha ikuwe pesa ya Tanzania, tunajua ni pesa ya juu sana. Na hiyo yote iko kwa act ambayo ilipitishwa na parliament mwaka wa 2011. Ninaweza sema ya kwamba tarakimu zetu kufikia saa hii ni kwamba mwaka wa 2014 zile statistics kutoka kwa Kenya Demographic Health Survey inaonyesha ya kwamba wanawake zaidi ya milioni 4 Kenya kati ya miaka 15 hadi miaka 49 ambayo ndio inaitwa reproductive age ya mama, wamama zaidi ya milioni 4, hiyo ni 21% ya wamama wa Kenya wamepitia ukeketaji. Lakini tukiangalia statistics ya wasichana ambao wanapitia wadogo chini ya miaka 11 ni 3%, kumaanisha kwamba inaendelea kuteremka. Na tukiangalia Taita Taveta, Wataita na Wataveta, according to KDHS wao wako 22%, kwa hivyo iko juu, na Wamasai wako 78% ambayo iko juu sana. Kati ya kila wasichana 10 wa Masai, wasichana 8 wamepitia ukeketaji. Tukiangalia hiyo statistics, na hiyo iko juu sana. So ndio maana tunaweka mkazo sana, kwa sababu lazima tuangalie mahali iko red, yani mahali iko juu sana, ndio tujaribu kuteremsha na kuhakikisha kwamba hawa wasichana wamepewa nafasi ya kufikia ndoto zao, kwa sababu ukeketaji inakata ndoto ya wasichana wetu.
Ninaweza sema ya kwamba kushikwa kwa watu imekuwa vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya wananchi ni wajanja sana. Saa hii ndio maana tunasema cross border, kwa sababu unajua kwamba huku Kenya unajulikana unapeleka mtoto upande ile ingine. Ama unamtoa hapa Taveta unampeleka Masaini huku Kajiado, ama unamtoa Kajiado unamlete huku. Kwa hivyo wanatumia ujanja. Tena wanatumia ujanja ya kutahiri watoto wadogo wa miezi 3, miezi 4, miezi 5. Yule mtoto hawezi jua amekeketwa, na saa zingine hata mama mwenyewe anaweza kuwa nyanya ako around ndiye anakeketa yule mtoto. Sasa unakuja kujua baadaye kwamba huyu mtoto amekeketwa. Lakini saa hii tuko na County Anti-FGM Steering Committee ambayo inakuwa chaired na county commissioners, na tuko na stakeholders wetu wote katika hiyo County Anti-FGM Steering Committee. Kama saa hii county ya Taita Taveta wako karibu kumaliza anti-FGM policy yao. Wanangojea sasa governor ameshaingia pamoja na serikali yake, alafu miezi kidogo ijayo tunaweza kuja kupitisha hiyo policy ya Taita Taveta County. Alafu Taita Taveta County wenyewe wa take over, wa implement hiyo policy. Sisi tukiwa anti-FGM board kazi yetu ni technical advice na kuweza ku coordinate hiyo kazi yote inavyoendelea.
Okay, my name is Jennifer Dali. I'm the Youth and Gender Advisor at Taita Taveta County for the governor, in the governor's office. And as a youth and as a girl child, since today we are celebrating the girl child, that's why I'm here to represent the county. And we have joined forces with the anti-FGM. We are going to pass the policies, yes, with the new government that is there, with the new governor. So we are going to pass the policies and every measure that is there, we are going to implement it. Watu wataenda jela, my friend. If people are not going to be careful with this, people are going to be jailed because of FGM. FGM is not a good act and we are going to stop it, whether they like it or not. Wakijificha huko mashinani, we will come for them. We are going to do that. That is our will and that is what we are going to do.
What measures have you put in place? Because we have seen from the past government, we are speaking about policy. Policy is about office work. Policies, policies, policies. Nothing is working actually on the challenges facing the girl child in villages. What are you doing? Will you employ more personnel on the ground to make sure that these issues can be handled through right from the root level?
As you can see, the new government, it's empowering the girl child. I'm a girl and I'm here. I'm supporting and I am standing here on behalf of the youths and the gender. So this is one way of empowering the girl child. So this is one way of even me coming forward and saying no to everything that is just against the girl child. So we are going to fight against everything that is against the girl child.
All right.
Shukrani kubwa kwa marafiki zetu au serikali ya Kenya kwa kutualika tuje kujumuika nao kwenye zoezi hili la kukataa ukeketaji. Hili zoezi ni zoezi nzuri ambayo tutaenda kulifanyia kazi, na katika hivyo vyote sisi wa Tanzania tumeshakaa, tumefanya hiyo kazi muda mrefu na tunaendelea kukomesha. Lakini pia nashukuru leo tumekuja kupata semina nzuri ya mabadiliko ya mambo mengine na hasa ukeketaji. Kuna kauli mbiu inatembea kwamba mtoto anakeketwa akiwa na miezi 3. Sasa hii ya miezi 3 inawezekana ni vigumu sisi viongozi kujua, lakini kwa sababu tumekuja kugundua, tutaendelea kufanyia uchunguzi zaidi na tutayafanyia na tutamaliza, yataisha. Mimi niwahakikishe ndugu zangu wa Kenya, tushirikiane pamoja. Mengi tumekuja kujua na tunaahidi tutamaliza kwa pamoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Niulize tu.
Sawa.
Katika mazungumzo haya inaonekana Na sijui mnayachukuliaje nyinyi mwa ndugu zetu kutoka Tanzania?
Ndio. Ndio.
Kwamba wasichana wengi wanaonekana kama wanatoroshewa.
Ndio.
Wanatoroshwa kule kwenu.
Sawa.
Inamaanisha nyinyi mna mazingira mazuri ya kufanya tabia hii? Na inawachukuliaje kama nyinyi kwenu ndio kunatajwa kwamba ndio kunaonekana tabia hii inafanyika?
Kwa hii ya kuhamisha wasichana wa Tanzania kuja Kenya au wa Kenya kuhamishwa Tanzania ni kitu hakipo, na nawahakikishia kama kiongozi wa serikali tutashirikiana kufanya utaratibu huo, kuchunguza zaidi. Inawezekana ikawa inafanyika labda sisi hatujajua, lakini kwa sasa ambaye haya malengo ambayo tumeyapewa Tutazidi kuyafanyia kazi na nawahakikishia kwamba yanaisha. Kama yalikuwepo yalikuwa yanaendelea, sisi hatujajua, lakini leo tumejua na itaisha.
Ripoti zenu zinasemaje? Kule kwenu visa vingapi ambavyo mnajua ni asilimia hii masuala ya ukeketaji?
Ndio.
Viwango viko wapi?
Ndio.
Je, mna mikakati gani kama serikali, kama taifa la Tanzania, kwamba mna vigezo ikifikia mwaka fulani lazima muwe mmemaliza hali hii?
Ndio. Kauli mbiu yetu ni kwamba 2023, 22 tunamaliza kabisa. Yaani ndio kauli mbiu ya Watanzania. 20, 22, 23 tunahakikisha hili halitatokelea tena. Na kwa sasa hivi tumedhibiti kwa kiwango kikubwa. Ndio maana unakuta hapa tumekuja viongozi, kuna viongozi wa dini, kuna malaigwanani na kuna viongozi wa serikali. Sasa wa dini wataenda kuongea kanisani, malaigwanani wataenda kuongea kwenye vikao vya malaigwanani, viongozi wa serikali wataenda kuongea na wananchi wakiwa masuala ya kiserikali. Kwa hiyo 100% mpaka ifikapo 2023 haitasikika hii kitu, itakuwa imepotea ndani ya Tanzania.
Changamoto ile.